Ndio mada ambayo inazungumziwa kwa kina, Hassan Jumaa, na si hapa pekee bali mitaani kote unapotembea kwa mashabiki wa soka, watu ambao wamezoea kutazama mechi za ligi kuu nchini, lakini sidhani kama inawaathiri pakubwa mashabiki walio hapa, manake ninaye shabiki ambaye anashabikia timu ya Bandari na ioneshwe isioneshwe atakuwa uwanjani kutazama mechi. Namzungumzia Braxidis ambaye ni shabiki wa klabu ya Bandari inayoshikilia nafasi ya pili katika ligi kuu ya soka nchini baada ya kuchukua ushindi mechi mbili na kuambulia sare wako sako kwa bako na Ingwe AFC Leopards katika kileleni mwa jedwali la ligi kuu nchini. Braxidis, pengine kuhusiana na mechi za KPL kutooneshwa msimu huu, pengine msimu unaweza enda mpaka uishe bila kuoneshwa, maoni yako ni yapi kuhusiana na jambo hili?
Kuhusiana na talaka katikati ya KPL na SuperSport, kwangu haswa ni pigo kwa wachezaji, wapenzi wa soka na pia kwa ujumla ligi kuu hapa nchini. Kwanza tukianza na wachezaji, utapata kwamba kupeperusha kwa mechi ni mauzo kwa wachezaji wetu kule nje. Na sasa ambapo mechi hazitapeperushwa, unapata pia inatoa morali katika wachezaji. Maanake utapata mchezaji wakati mechi inapeperushwa anajivua sana, anajituma, yani ni kama ambayo mauzo katika nchi zingine. Na kwa wapenzi wa soka unapata mtu anatoka Mombasa kule Kwale, ni msapota mkuu wa Bandari, game iko kule Nakuru. Sasa katika peperusha game utapata mtu ataiona hewani badala ya kusafiri mpaka kule Nakuru.
Naam.
Sasa pale kukuwe na maelewano, angalau mechi ziweze kupeperushwa, wapenzi wa soka wafurahie.
Inaonekana ni pigo kubwa na huna raha. Unafaa kuwa na raha wewe na Ingwe mko juu. Unafaa kidogo angalau.
Tuko na raha manake si jambo la kawaida.
Si jambo la kawaida, hamjazoea.
E, ile ile pace tumeweka pale
Eh.
hakuna mchezo pale.
Mnatishia watu msimu huu, na ukimuuliza Kati Saidi pia atakwambia kweli wao walikuwa wanatarajia, aliona mbele akajua kuwa kama anavyosema Steven Mukangai ni African Football Champions AFC Leopards kileleni mwa jedwali la ligi kuu nchini. Kwanza kabisa sija kuona wiki hii, maanake umekuwa ukitembea tu ukijigamba kuwa AFC wako kileleni. Raha iliyoje kuwa kileleni?
Ni raha kubwa sana. Tumeanza ligi vizuri. Hii Wednesday watu wadhania Ulinzi itatushinda, lakini ni kama wao ndo waliponea kabisa huyo Ulinzi yenyewe. Waliponea kabisa.
Naam, waliponea.
Waliponea kabisa.
Kwa hiyo safari hii ligi mnaenda nayo.
Ligi mara hii vile tumeanza, okay, generally kiangalia Ingwe, shida kubwa ambayo imekuwa inafanya Ingwe iperform haikuwa ni wachezaji, lakini ilikuwa board. Lakini unaona saa hizi at least wameanza kuleta kila kitu ikuwe sawa, na maona hiyo ndio itatupush mbele kabisa mpaka tutafanya mark kwa hii ligi huu msimu.
Naam. Na mmechagua na mashabiki wa AFC Leopards wawili mkaketi pamoja. Leo unaweza tuambia, pengine utuambie kuhusiana na AFC Leopards msimu huu, mbali na kuwa pengine hautaona mechi ya weekend hii ambao watacheza, lakini AFC Leopards unaonaje msimu huu utakuwa vipi?
Kama vile nilivyomwambia kocha wa Makongeni Steve Mkangai, nilimwambia ya kwamba msimu huu FC Leopards imekuja kweli kujionyesha, kuprove ya kwamba sisi pia twaweza. Na vile tunavyoona, kila mtu anavyoona, waona vile nilivyosema ndio vile tunavyofanya. Tutaenda bila kupigwa kwa muda kiasi. Vile ambavyo tumekandika chini ya kwamba lazima tutafika pale mbele, tumejikaza.
Naam.
Na pia twazidi kumuomba Mola pia, manake twajua Mungu lazima umweke mbele kwa kila kitu, ukijua ya kwamba yale ambayo tunatarajia yatatimizika.
Naam, ni, ni mashabiki maskani, mtazamaji, kionjo tu cha mambo alionayo, maoni yao kuhusiana na ligi kuu ya soka nchini ambayo inaingia raundi ya nne wikendi hii siku ya Jumamosi na pia siku ya Jumapili. Hebu tuchukue mapumziko kidogo, lakini usicheze mbali, maanake ndo mwanzo tu. Mkoko na Alika Maua tarejea katika awamu ya pili na mengi zaidi katika Zilizala Viwanjani. Kila siku tunakwambia hapa ndipo na sisi ndisi.